Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tumebarikiwa na uzuri wa kipekee unaotambulika na kuheshimika kote duniani. Ila maisha tuliyoyapenda na kuyafurahia yalibadilika ghafla na kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Katika mabadiliko hayo, bidii yetu, umoja wetu na fahari yetu havikutetereka. Sasa tunajumuika tena kwa pamoja ili kufurahia, kuenzi, kupendezesha na kujenga kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni Zanzibar. Umoja wetu ni hazina yetu. Sisi ni ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Vya 35B, 37, 46 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, sura ya 343 ya Sheria za Tanzania na kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ya sheria zetu za Tanzania, inapenda kuutaarifu umma kuwa ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania Bara itakuwa kama ifuatavyo. Uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani itafanyika tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu hadi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu. Na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, usikae, upitilize upande wa kushoto na wale wanaohusika wasogee pale ukishirikiana na mkurugenzi wa uchaguzi ili uweze kufunua hicho kilichowekwa hapo ili wote tuweze kuona ni nini hasa kipo ama kimefunikwa ndani ya bango hilo. Taratibu zinafanyika ili kuweza kufungua bango hilo ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kipo. Asante sana. Basi kwa niaba ya Watanzania mnaoshuhudia hapa, hilo ni bango la kuashiria kuanza kwa safari ya kuelekea Oktoba 28 mwaka wa 2020 kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 ya mwezi wa 10, kama ambavyo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ameweza kuzungumza hivi punde kuashiria kwa kuanza kwa mchakato wa uchaguzi.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.